Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'du. Ndugu zangu mnaotusikiliza katika YouTube yetu hii, msiache kulike, kucomment, kusubscribe, pia kushare kwa watu wengine. Ama bado. Leo inshallah YouTube yetu hii tumependa au tumeamua kuzungumzia juu ya vita baina ya NATO na Russia, baina ya NATO na Russia. Watu wengi wanafikiria vita hivi ni Ukraine na Russia, lakini sio. Ukraine ni mwakilishi wa Russia, lakini ukisikia vita vinapiganwa kama huku Ukraine vinapiganwa, basi wewe uelewe kwamba anayepigana hapa anapigana taifa moja la Russia na linapigana na mataifa zaidi ya 10 ya 30 na kitu yaliyoshikamana na NATO. Kwa hivyo vita ya Ukraine ni baina ya NATO na Russia. Yule nini Biden, na huku wa upande wa Russia yuko mkongwe wa vita. Tunamwombea Mungu ampe umri mrefu ili aweze kupambana na hawa madhalimu kwa muda mrefu, ndugu yetu Putin. Kwa hivyo sasa vita hivi ni baina ya Russia na Marekani. Huyu Ukraine ni kama mwakilishi tu. Lakini sasa sisi inafaa tujifunze, watu wote duniani tujifunze hivi vita vina maana gani? Hivi vita hivi vina maana gani? Sababu yake ni nini? Na kwa nini havishi? Kwa nini havishi? Inakuwaje? Lazima tujiulize, na sababu ya vita hivi pia tuielewe. Tumegundua imeshafahamika kwamba Marekani au NATO katika store yake ya vita ya silaha alikuwa na maslaha mengi, na tabia ya maslaha ya silaha hizi, mavifaru, madege, madubashagani yanatengenezwa hawa mamwinyi hawa maadui wa dunia, maadui wa dunia NATO, wakiongozwa na Marekani. Hawa wanatengeneza vitu hivi sio kuviweka fashion, sio kuviweka tu, lakini wanatengeneza na ikafikia hatua kwamba NATO sasa ikawa katika store yake ina silaha nyingi, na zile silaha ni pesa. Kwa hivyo na silaha haiwezi kupatikana soko ya silaha mpaka pawe pana vita. Kwa hivyo NATO wakiongozwa na Marekani, hawa ndio wakaunda mfumo wa kivita kwa makusudi kabisa, ili haya maslaha yao walioyaweka ndani ya mastoo yageuke sasa kwa fedha. Kwa hivyo vita hivi inafaa tuelewe kwamba hivi ni vita ambavyo vimeshikamana na Marekani, NATO, na wao wameshikamana vita hivi kwa faida. Faida wanayotaka wao ni pesa. Vita, silaha zishakuwa nyingi, wameziweka ndani ya mstoo, lakini hakuna vita. Kwa hivyo wakaona mahali ambapo wao wanaweza wakauza silaha kwa wingi. Maanake huko nyuma kote wanauzia Afrika, wanauzia Asia, wanauzia, lakini hizi silaha wanauzia watu wote hawa sio silaha nyingi, bado ndani ya store yao kukawa kuna maslaha mengi. Kwa hivyo tujifunze kwamba Marekani store yake ya silaha ilikuwa kubwa. Kwa hivyo ikaonekana kwamba sasa hakuna njia nyingine isipokuwa atengeneze mtengenezo wa vita. Akaanza kutengeneza kwa kumchochea Mrusi kwenda pale kumwekea, kutaka akae Ukraine pale ili aishambulie zaidi, aidhoofishe Urusi. Kwa hivyo moja kwa moja ikabidi sasa namna vyovyote anavyoambiwa huyu kibaraka wa Ukraine Zelensky, alipokuwa akielezwa maneno ya busara yote alikuwa hasikii, kwa sababu anajua silo jambo linalotakiwa, na yeye pia atanufaika kufuatana na kuuzwa hizi silaha. Kwa hivyo tulichojifunza, kumbe Marekani anatanua wigo wa vita ili apate kuuza silaha zake. Na ni hivi karibuni tu tunashuhudia sote kwamba Marekani askari wake karibuni, maanake tukisema askari wa Marekani maanake Waingereza wamo, Wafaransa wamo na wengine vile vile wamo. Karibuni 1000 wametekwa na Russia, na hivi sasa tukizungumza wamo ndani ya mikono ya Russia. Lakini sikiliza sasa maelekezo ya Biden, kiongozi wa NATO. Yeye anasema anafurahishwa sana kwamba katika vita hivi Marekani imeuza silaha nyingi sana.
Imeuza silaha nyingi sana na imepata faida kubwa sana. Yaani wao hawajali vifo vya watu, watoto wa kikulima, watoto wa wafanyakazi wamo ndani ya jeshi, wanapelekwa wanauawa, wengine wanakatwa miguu, wengine wanakatwa, yaani hasara kubwa inapatikana juu ya mwanadamu. Lakini Marekani hii yeye haoni kama ni hasara, yeye bado anazungumza kwamba mara hii tumepata faida kubwa sana, tumepata faida kubwa sana katika uuzaji wa silaha. Kwa hivyo hivi vita yeye anasema vimemtia faida kubwa. Kumbe kufa kwa hawa watoto wa Kimarekani, kufa kwa watoto wa Kifaransa, kufa kwa watoto wa Kiingereza, Marekani haoni kama ni hasara. Kwake yeye ni faida tu, kwa sababu ule mzigo wa silaha kwake yeye anauza, na hilo ndio analotakiwa. Kwa hivyo tunajifunza kwamba kumbe hawa Marekani, Wafaransa, Wataliana na wengine wote waliojiweka katika umoja huo, huu umoja ni wa kutafuta pesa. Wala umoja huu haujali roho za watu. Watoto wa Kifaransa wanauliwa. Katika hii nini ya 1000 watoto waliotekwa na Russia, askari 1000. Askari 1000 ni wengi sana, ni wengi sana. Wamo wa Kifaransa, wamo wa Kiingereza, wamo wa Kimarekani, wamo. Lakini wao yote hiyo kwao sio tatizo, sio tatizo. Kwa sababu gani? Wao wameshapata kile walichokitaka, kwa maana kuuza silaha nyingi, wakapata mapesa mengi. Kwa hiyo wanafurahia hilo jambo, na wala wao hawaoni kwamba ni tabu, hawaoni kama ni tabu eti kufa kwa watu wengi. Ndiyo maana leo utaona hata huyu kiongozi wa Kiyahudi, kiongozi wa Kiyahudi, na yeye bado kila akiambiwa papatikane amani, yeye hakubali kupatikana amani. Kila akiambiwa watu wakae pamoja, watu wafikirie namna gani watamaliza hivi vita, wao hawakubali, kwa sababu kumaliza vita manake ndiyo kumaliza ile biashara yao, na biashara yao bado ndani ya mastore ipo. Kwa hivyo hawakujali watoto wao. Leo watoto wa Kiyahudi wengi wanakufa. Usifikiri hawauawi, wanauawa watoto wa Kiyahudi, lakini hawa kuuawa kwao kwa hawa wengine viongozi wao hawaoni kama ni tatizo, hawaoni kama ni tatizo. Tatizo kwamba zitabakia silaha ndani ya mastoo yao, halafu ziwe hazina wateja. Hili ndio tatizo. Lakini kufa hata wao Wayahudi wanauliwa wengi tu, wanauliwa wengi, tena vijana wadogo wadogo, vijana wadogo wadogo. Mtu mmoja anasikitika, anasema hivi, anasema huyu kiongozi wa Kiyahudi mbona yeye hapeleki mtoto wake kule kwenye mstari wa mbele wa vita? Mbona hapeleki mtoto wake? Sasa jawabu, atapelekaje mtoto wake? Yeye sasa hivi katika vita hivi, yaani anapata pesa nyingi sana, anapata utajiri mkubwa sana, na yeye anatengeneza utajiri huu baadaye uje uwafai familia yake, watoto wake. Yeye akiondoka, yeye ameshakuwa mtu mzima, anajua sasa hivi anatengeneza future ya watoto wake. Sasa ikiwa yeye atakuwa mjinga, atampeleka mtoto wake kule mstari wa mbele Gaza akauawe, au apeleke watoto wake na ndugu zake Gaza wakauawe, halafu akishauawa na yeye huko atauliwa, mfano auliwe na umri wake tu umuue, halafu hizi mali atakamata nani ambazo yeye? Kwa hivyo yeye hawezi kupeleka watoto wake, na sio yeye tu, hata kiongozi wa Ufaransa hapeleki mstari kule wa mbele, kiongozi wa Marekani hapeleki familia yake kule, kiongozi wa Uingereza hawapeleki watoto wao kule. Kule wanakushanya watoto waliozaliwa na watu maskini, wale hata wakifa potelea mbali, wao hawaumii, wao hawaathiriki na vifo vya watoto wao, vya watoto wa raia zao, lakini wataathirika pale watakapoona kwamba watoto wao wenyewe na ndugu zao wao wenyewe wa kifamilia ambao ndio wanawaeka waje washike hizi nafasi zao, washike nafasi zao, wakamate mamlaka na waendeleze huu utajiri unaopatikana kutokana na vita, kutokana na uuzaji wa silaha. Kwa hivyo ndugu zangu, Haya ndio mambo sisi yanofaa kujifunza. Lakini je, baada ya kujifunza hivyo kwamba hawa viongozi wa NATO watoto wao wote hawapeleki kwenye vita, ndugu zao wale wa kiukoo hawapeleki kwenye vita, lakini wanatukua watoto wa kimaskini. Na hivi sasa pia inasemekana wanakuja Afrika kudondoa dondoa huku wapeleke kule. Kwao hakuna hasara, hakuna hasara, kwa sababu kinachotakiwa na ndio kinachofanyikana sasa ni biashara ya silaha zao kutoka na kupata wateja. Kwa hivyo wamesema kwamba, na akisema Biden akisema hivi maanake anaisemea NATO. Wamepata faida kubwa sana katika vita hivi, na wao hawakupata, yani hasara hawana hasara. Hawa raia waliokufa, watoto wa raia zao hamna matatizo. Na ndio maana hata wale raia zao wanapopiga kelele ndani ya miji yao, wao hata hawasikii, kwa sababu kuwasikiliza wale ndio manake kusema kwamba hili soko la silaha bado liendelee kubaki ndani tu, hilo hawakubali. Kwa hivyo moja ya vita hivi tugundue, tujifunze kwamba ni kutafuta masoko ya biashara ya kivita. Na ndiyo maana wanajigamba NATO leo kwamba hamna tatizo bana, sisi tumepata utajiri mkubwa, silaha nyingi zilikuwa zimekaa mastoo huko, hazina chochote, hatuna vya kuzifanya, lakini zote sasa zimetoka. Hata kama leo la Ukraine, hata kama Ukraine askari 1000 wametekwa mateka, lakini hawasikii Marekani kwamba wanasikitika kwa hili, hawasikii. Na tayari nchi nyingine zinachukuliwa kama Ukraine zinachukuliwa, lakini wao haya ndio wanaopiga kelele, kwa sababu wao wanataka silaha, wanataka wauze biashara ya silaha zao. Kwa hivyo sasa dunia inajifunza kutokana na kitu gani? Nini kinachotakiwa ili kwamba nguvu hii ambayo inawafanya biashara binadamu, tena biashara ya kuwapelekea kwenye mauti, biashara hii ifanywe vipi sasa? Iwe vipi? Paachiliwe tu hivi hivi, ulimwengu utulie hivi hivi? Yani raia wa watu maskini wawe ndio wakupelekwa kwenye mavita, ndio wakupelekwa kwenye mabalaa, ndio wakupelekwa kwenye wakafe, lakini wao wanaotengeneza silaha waweze kuwa matajiri. Hivi sasa manake ukisema kwamba silaha, biashara silaha imekwenda sana, manake vile vile sasa wanatakiwa wa Marekani wa NATO watengeneze nyingine kwa ajili ya. Kwa hivyo hili jambo kama halikufanyiwa ufumbuzi, hakupatiwa dunia haikufanya ufumbuzi wa mambo haya, maana yake mwanadamu maisha yake yote katika hii dunia atakuwa mtoto wa kimaskini anaekwa yuko hapo katika dunia, lakini awe yeye ndio apelekwe kwenye balaa, lakini watoto wa kitajiri, watoto wa viongozi duniani wao waendelee kuwa na uchumi. Kilichosaidia Russia, ufumbuzi sasa, kilichosaidia Russia kimesaidia sana. Yule kiongozi Putin amesaidia sana, na amesaidia kwa sababu Putin ana uzalendo mkubwa wa nchi yake, anathamini sana watu wake. Sio hivyo tu, hata kiongozi wa Korea naye vile vile ni kiongozi wa Korea, naye ni hivyo hivyo alijua kwamba kukaa katika ulegelege siku moja atakuja kuwa mtumwa wa Marekani. Hilo akalikataa. Akaye mwenyewe kwanza akawa ni mzalendo madhubuti, na akawafundisha watu wake uzalendo ili waje wasalimike, wasije kuwa watumwa wakupelekwa kwenye vita tu wakenda kuuawa. Leo huwezi kumchukua Mrusi ukampeleka kwenye vita tu, wala huwezi kumchukua Mkorea ukampeleka kwenye vita tu akaenda akauawa, halafu wa NATO wale wa Marekani wa Faransa wao watoto wao waendelee kuwa matajiri. Hamna. Kwa hivyo kitakachosaidia kuondosha hali hii ni kupata viongozi wazalendo kama vile alivyokuwa Putin, kama vile alivyokuwa kiongozi wa wapi, kiongozi wa Korea. Kupata watu wa namna hii, watu waliokuwa wanajielewa, watu waliokuwa wanaheshimu watu wao, hawakubali watu wao kuwatia ndani ya nini? Kuwatia ndani ya utumwa wa kisilaha, wa kivita, hawakubali, kwa sababu sasa dunia imeingia katika utumwa wa kivita.
Wale wanyonge wote kama zamani ilivyokuwa, walikuwa wakichukuliwa watu wa Afrika na sehemu mbalimbali kupelekwa Ulaya katika biashara yani ya kulima na mambo mengine. Sasa hii ni hatari zaidi. Hii ni biashara ambayo watoto wa kinyonge, watoto wa kizalendo, hawa ndio imekuwa biashara ile haiwezi kupatikana mpaka zitoke roho za hawa. Kwa hivyo kilichosaidia Russia leo ni uzalendo wa Putin. Kilichosaidia leo Korea ni uzalendo wa nchi wa viongozi wake. Kwa hivyo lazima sasa dunia itafute viongozi wazalendo. Wakipatikana viongozi wazalendo ambao wako tayari kuzihami nchi zao, wako tayari kuangalia roho za watu wao ili zisitumike, hili ndio jambo litakalofanya nini? Litakaloleta ufunguzi. Kwa hivyo sasa kinachotakiwa duniani ni kutengeneza viongozi wazalendo. Urusi kama si uongozi, si uzalendo wa Putin, kama si uzalendo wa watu wenyewe wa Russia. Sasa hivi Russia ingekuwa tayari ishakuwa chini ya Marekani na wanadhalilishwa kuliko kiasi, lakini raia wamejitambua, raia wamejitambua na viongozi wa Russia wamejitambua. Ndiyo leo utaona katika vita hivi, kama vile tulivyosema, haizidi kwa madhalimu isipokuwa hasara. Tayari hasara imeingia kwa Marekani, wanajeshi wao karibuni 1000 wote wameshatekwa. Lakini hawapigi kelele, hawapigi kelele kwa sababu wakianza kupiga kelele manake wasarende. Wakisarenda manake ndio hii biashara sasa isimame. Hawa waacha waende, wafanye vyovyote itakavyokuwa, lakini wao waendelee na biashara. Kwa hivyo tunajifunza hapa, ulimwengu sasa unatakiwa utengeneze uzalendo. Viongozi wapatikane, viongozi wazalendo, na raia wawe wazalendo kwa nchi zao. Yakipatikana haya mawili, basi nafuu au ushindi utapatikana, kama vile alivyoshinda leo Putin katika nchi yake Russia, kama vile alivyokuwa leo ameshinda kiongozi wa Korea, kwa sababu raia zake wanatambua, wanajitambua, na yeye mwenyewe anajitambua, mawaziri wake wanajitambua. Kwa hivyo inachotakiwa sasa duniani ni viongozi kuchaguliwa kutokana na uzalendo wao. Ikiwa hawakupatikana viongozi wazalendo sasa hivi, hawa waliokuwa sasa hivi kina Putin, Zelensky wataondoka, watakaa wengine katika nafasi zao. Wakikaa wengine katika nafasi zao, maana yake wataendeleza watoto wao. Hivi sasa tunamalizia kiongozi wa Wayahudi, mtoto wake hajampeleka, na kampeleka katika danguro moja huko Ulaya, akae huko asubiri, na yeye ameshaandaliwa. Kwa hivyo wao wameshajiandaa, na wananchi sasa pamoja na wazalendo, wananchi pamoja na viongozi wazalendo sasa na wao wajiandaa vile vile kupambana na hali hii. Kwa haya machache, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.